Wa kudumu. Maana yake hamna maisha ya kudumu hapa. Hilo ulijue. La tatu, ni lazima uimarike katika maisha ya rohoni. Majaribu yasikuyumbishe. Hofu ya maisha isikuyumbishe kiimani. Ufike kwenye lengo lako. Mwingine anaweza kutokana na majaribu na mambo magumu, anaweza akaona ya kwamba basi uondoke katika ibada hii ya leo. Kwanza geuza mawazo yako, pengine umefikiri vinginevyo. Lazima ujue wewe ni mpitaji na ni msafiri katika dunia hii. Wakati wowote chochote chaweza kutokea. Na kama hiyo ndio kweli, lazima ukaimarishe yale yaliyosalia. Pengine uko katika kanisa haujathibitika ipasavyo, maisha yako yatakuwa ya hasara, Ukristo wako utakuwa wa hasara. Imarisha. Ukiimarisha, usiyumbeyumbe kiimani, lakini mwishowe zidi kufanya kazi ya Mungu siku zote. Nataka niombe sasa. Nataka nikuombee sasa. Rudi katika hali yako ya ndani. Ndio maana nimesema funika macho yako. Rudi katika hali yako ya ndani. Rudi ndani kwako. Kwa maana ya kwamba katika hali yako rudi ndani kwako. Funika macho yako, usisumbuke, usiteseke wakati huu, usihangaike. Rudi ndani mwako. Rudi ndani mwako. Oh Jesus. Pengine matukio haya yamekutesa kiasi fulani. Najua ni hali ya kibinadamu, lakini ninakurudisha katika imani katika Bwana Jesus Christ. Wakati huu uko mbele za Bwana. Natamani niombe pamoja nawe, alafu baadaye nikuache huru uombe mwenyewe. Hebu sema, Bwana Yesu, niko mbele zako mchana huu wa leo. Ee Mungu, nimeumia, nimefadhaika, ninateseka moyoni mwangu kama mwanadamu. Ee Mungu, naomba uponyaji wa roho yangu, wa nafsi yangu. Niponye Mungu, nisaidie Mungu, kutokana na maumivu haya, kutokana na hali hii ngumu iliyonipata. E Bwana, mawazo yangu ya moyo wangu na fahamu zangu ushike wakati huu. E Bwana, niwaze sawasawa na neno lako. E Mungu, mchana wa leo niko mahali hapa, nahitaji msaada wako. E Bwana, uniponye nafsi yangu katika jina la Yesu Kristo. Omba sasa mwenyewe. Baba yetu na Mungu wetu, Bwana, ninalileta kanisa hili mbele zako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninawaombea Bwana watu hawa watu ambao wamefika katika hali ya kuwa na wasiwasi, ya hali ya kuwa na hofu ya maisha. Bwana, ninaomba ukawasaidia watu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naomba Bwana ukaimarishe fahamu zao. Naomba Bwana ukawasaidie watu wako katika jina la Yesu Kristo. Ee Mungu wangu wa mbinguni, ninawakabidhi mikono Ni jambo gumu kwa kweli. Sisi tukisimama naye katika maombi, Mungu atamuinua, Mungu atampatia fursa, Mungu atamuimarisha. Hebu tuombe, tupaze sauti yetu mbele za Bwana. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, ninamuinua mtumishi wako pamoja na familia yake katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe ni Mungu uliyeruhusu tukio hili kutokea. Bwana, ninakuomba sasa kwa ajili ya mtumishi wako